Kwa majina mimi naitwa almaarufu ni Mwenezi. Mwenezi ndio jina langu ambalo linajulikana nalo mjini. Kwa hiyo mimi huku naongea na Mwenezi wa Azam FC.
Bwana Mwenezi, inasemekana bana mambo koi 15,000 kiingilio kwa wapinzani.
Sisi tumeweka kiingilio hiko, mabosi wetu walitafakari, wakaangalia hadhi ya wachezaji waliokuwepo kwenye Azam FC, wakaangalia na level ambayo wako nayo sasa hivi, wakaangalia performance yao sasa hivi, wakaona kabisa kwamba hauwezi kumwangalia Faisal kwa shilingi 5,000, hauwezi kumwangalia Edinado kwa shilingi 3,000.
Yaani au na kina Libasi kuangalia kwa 5,000 haiwezekani.
Kwa hiyo Libasi hawezi kuwa mchezaji mbele ya Fei.
Msemaji anasema kwamba labda mmeangalia kwamba mechi ya Simba na nyie ndio mechi kubwa.
Sasa hii mechi kubwa lakini itakuwa ya upande mmoja. Sasa mechi ikishakuwa ya upande mmoja haiwezi kuwa kubwa tena. Sababu hii mechi kila inapokuwa inachezwa sasa hivi kila mtu anajulikana anayefungwa nani. Kila mechi
Nani afunga?
Asiyejua mechi leo anayefungwa nani? Kwani hii tumewafunga mara ngapi tu baada ya kukutana nao kwa mfululizo? Tumewapiga mara mbili. Kwa hiyo hii tupo kwa sababu katika safari ya kuelekea kwenda kukamilisha pakti.
Lakini sasa hivi wanakuambia kwamba wana Libasi, wana wachezaji wapi wamesajiliwa.
Huwezi kuwa na mchezaji ambaye unajua kabisa kwamba anavaa utunda kwenye timu afu uje kutufunga sisi.
Uti?
Utunda, unajua utunda?
Tuna nini?
Mchezaji ana utunda, mchezaji anafanya mambo akina Ankoti, afu utegemee kwamba eti atakuja kutufunga sisi Azam FC.
Mwenezi.
Sasa mimi sina kwambia hujui bwana.
Sasa unafunuliwa nyumbani lakini leo.
Wapi?
Leo
Haiwezekani kwa sababu Simba hajawahi kupata matokeo ya ushindi kwenye uwanja huu. Simba hajawahi kushinda Azam Complex dhidi ya Azam FC, hajawahi. Kwa hiyo leo maana yake hiki kinachokuja kutokea hapo kiwanjani ni kwamba ni swala ni moja tu. Mnyama anakufa na anakufia wapi? Azam Complex, Estadio de Immigration. Hilo tu ndio lilokuwepo ndugu yangu.
Acha basi.
Ndio nakupa uhalisia huo. Mnyama hapo leo atoboi. Kwa hiyo wana Azam FC waje kwa wingi, waje kushuhudia mnyama anakufa na Pasaka yao iende vizuri.
Alafu Mwenezi, kuna kitu moja nakishangaa. Mashabiki wa Azam kweli au mmewakodi?
Mashabiki wa Azam FC nisikie nakwambia kitu kimoja. Katika timu ambayo ina mashabiki wa kutosha ambao pia ikitaka kwa haipaswi kuwa nalalamika kuhusiana na swala la mashabiki ni pamoja na Azam Football Club. Tunamshukuru sana meneja masoko Ayubu Shelukindo, anatuunganisha washabiki katika kiwango cha lami. Yaani sasa hivi mashabiki wote tumekuwa kitu hiki kimoja. Sijui umeelewa. Umeona nimetoka kuonesha gari kutoka Mbeya, watu wametoka Chunya, wamekuja kuiangalia Azam FC Dar es Salaam. Sio wamezifuata dakika 90 tu za Azam na nani na Simba. Hebu niambie kujitolea kwa namna gani wamefanya kitu kama hiko. Wamekuja pale. Umeelewa, wamechanga hela zao, wamekuja kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya
Na kuna mwingine nimetoka kuonesha pale, ametoka wapi? Ametoka Zanzibar. Sio, ni watu ambao wanajitoa kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo swala la mashabiki ni propaganda ambazo zimetengenezwa na watu wanaamua kuishi nazo hizo. Sio, umeelewa? Au kama si wengine kuonekana kwamba tupo ili tupate viroba vya ngano. Ni maneno ambayo yanasemwa. Kwa hiyo tumeshazoea kwa sababu ndio timu ambayo tunaishabikia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tumeshazoea maneno hayo na tunaishi nayo. Lakini kaa ukijua tu Azam FC ni katika timu ambayo ina mashabiki wa kutosha ni pamoja na Azam Football Club. Hapo sasa bado hujataja mashabiki hao ambao wanakuja kwa dakika 90. Kwa sababu mpaka sasa hivi
ambao mmewaalika mnakata keki.
Kuna watu nimesikia wanakuja kukata keki hapa.
Mmewaalika nyie.
Kwani amesema amealikwa na Azamu, amealikwa na wasemaji? Hebu Ewa wewe sasa no.
Yaani, amealikwa na msemaji wetu kwa niaba ya timu. Sasa msemaji wa timu.
Nisikilize. Kilichofanyika hapa ni kwamba Zaka za kazi ni msemaji wetu mkuu wa kitengo wa idara ya nini ya mawasiliano Azam FC. Huyo mwingine aliyomtaja ni mkuu wa idara ya huko. Kwa hiyo manake ni wakuu wa idara wao kwa wao wamealikana.
Sasa si kwa niaba ya timu.
Sasa kwa niaba unaiweka wewe. Hii kwa niaba unaiweka wewe.
Kaliko na nani sasa?
Nani?
Kaliko na nani?
Kaliko na nani? Kwani yeye mwenyewe mbona kamtaja aliyomwalika?
Alomwambia Zaka. Zaka kwa niaba ya timu.
Sasa hii kwa ndio kwamba kwa niaba usilazimishe kwa niaba wakati kwa niaba haipo.
Kwa
Hajaisema kwa niaba. Au ameisema kwa niaba? Hii kwa niaba unaisema wewe. Kwa hiyo sisi ni kwamba hakuna cha kwa niaba. Aje, ila tu tunachomwahidi.
Kwanza yeye hajui kama kuna mechi.
Tunachomwahidi ni kwamba ni kweli kabisa kwamba keki ataila vizuri. Hilo jambo litatokea. Swala yeye keki kula vizuri, ataila vizuri.
Yeye hajui kwamba yeye hajui kama leo kuna mechi.
Afanyeje?
Alikuwa hajui kama kuna mechi wakati
Na wala hapaswi kujua kama kuna mechi. Si umeelewa? Hapaswi kujua kama kuna mechi kwa sababu mechi ya leo ni Azamu na Simba. Sasa huyo msemaji wa timu gani?
Yanga Afrika.
Kuna haja gani ajue mechi ya Azamu na Simba? Hebu msitaki kuwapa watu matatizo ndugu zangu. Amealikwa aje kula keki. Na sisi tunamwambia keki ataila vizuri kabisa, akaribie.
Asibebe matatizo. Sio kama watatibua mchanga.
Mchanga gani? Sasa wewe mshangazi wetu mchanga unatimbuka wapi? Goma la kwetu ndugu yangu.
Kaka, unaambiwa kule kuna kasari.
Mke atongozwi mara mbili. Sawa sawa, mke afanyeje?
Unaambiwa kule kuna kasari.
Mke atongozwi mara mbili. Tunajipigia, tunasonga mbele.
Unaambiwa kule kuna kasari kaka.
Nani?
Kasali.
Kasali golikipa mnene kama mimi. Kasali goli atakuwa golikipa yule? Wewe vipi bwana?
Wewe.
Kibonge kipa kibonge kama mimi. Kasali mwambie leo ndani hapo atakutana Idi Suleiman Nado mbaya wa kukevu yupo ndani hapo. Hasa kuna mashine nyingine hiyo. Unajua watu hawajajua sana. Hivyo kuna mchezaji pale anaitwa Abel Aba, umewahi kumuona? Au umewahi kumsikia? Abel Aba. Sasa lishike hili jina, tukutane baada ya mechi. Abel Aba, mashine ya kazi hiyo.
Mwenezi, unajiamini nini mwenezi?
Sina booster na kocha.
Au ushafanya mambo yako ndani?
Sasa kocha bora, si umemuona kocha bora ni naye? Nina kocha bora, nina booster ya kutosha, na kuona wasiwasi gani?
Bora tujiamini kikubwa nini? Yaani kocha bora.
Kocha bora ninaye, sawa, wachezaji bora ninao, au sio bwana? Benchi la ufundi wote kwa ujumla pia ni bora. Kwa hiyo najiamini na timu yangu ndugu yangu. Wamejitahidi sana kuleta mvua leo. Mbagala mzima imenyesha mvua. Ila hapa Chamazi tumeiblock.
Na unaambiwa mvua ikinyesha
Hapa imenyesha. Hapa ndugu yangu, mvua imeishia hapo Bamia. Huku hajaja mvua.
Unaona hali ya wingu hivi hivyo kaka.
Yepi?
Hali ya wingu ya
Wingu sio mvua, nimekuambiaje? Wakitaka kuleta mvua imeishia Bamia. Sawa?
Haya.
Salamu alaykum.
Kila la heri.
Sawa.